Tuliweza kuleta mradi wa choo hapa na tukafanya renovation ya madarasa matano. Kwa hivyo katika mwaka wa 2002 na mwaka wa 2023, through NGCDF tulileta mradi wa renovation hapa ya 3.5 million pamoja na kuweza kujenga choo 1.8 million, na si huo mradi saizi unawasaidia watoto wetu wa HGM. Na nilipokuja hapa katika mkutano mkaweza kuniomba madarasa na tumeweza kuweka katika bajeti yetu ya NGCDF in the year 2023-2024, na ndio huu mradi wenye ambao tumekuja kuzindua hapa hivi leo. Tumeweza kujenga madarasa mawili ambayo ni around 2.8 million, na sisi saizi through NGCDF tumeweza kubadilisha mfumo wetu pale ambapo tunajenga darasa tunaweka lockers pia ndani kabisa, ili wale watoto wakiingia ndani tayari wao wako na madawati ya kuweza kukalia. Kwa hivyo kila darasa hapa, darasa moja tumeweza kununua lockers 136 na viti 136. Yaani ukiingia katika darasa sasa ni complete. Darasa liko, blackboard iko vizuri, mahali pa kukaa uko napo pazuri. Nyinyi wenyewe wazazi, huu mradi mumejionea, mumeupenda ama haujaupenda?
Three number of classroom which was under the project of KPIL built by the Ministry of Education, and also two classroom which was built by National NGCDF. We are happy. Sisi tunafurahi sana mheshimiwa kwa kazi yako. Unajua tunasema elimu ni uti wa mgongo. Education is the key. Education is the backbone of everything. If any leader of any person who usually undertake the issue of education the serious that it deserves, then our community will move ahead and we are able to join the growing society of Kenya. Kwa hivyo yangu ni kukushukuru kwa kutimiza ahadi yako. Sasa jukumu wenu wazazi, mulete watoto. Tusione watoto baba huko nyumbani, tusione watoto wanatangatanga huko mtaani. Watoto wakuwe wapi? Wakuwe wapi? Wakuwe shuleni. Kwa sababu hii darasa ikijengwa, nani atakaa ndani? Ni walimu ama wanafunzi? Hii darasa imejengwa kwa sababu wanafunzi. Kwa hivyo tuchukue jukumu, tafadhalini tulete watoto. Na ile ingine ningewahimiza, kuna kitu inaitwa grade 9. Mko na habari wazazi?
Tosha hiyo. Naona kila mmoja anataka kusalimia mheshimiwa. Haya.
As your face shines. So,
Makasi tafadhali, yule ambaye ameshikilia makasi. Yule ambaye makofi mazuri jameni. Tuwapongeze kwa makofi mazuri jameni. Hiyo si kazi rahisi jameni. Ndio huwa nasema tupeane nafasi, tupeane nafasi tafadhali. Tupeane nafasi.
Wanafunzi,